Asante sana ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Rashid Ibrahim Mwaganzori na leo niko katika kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni, Ukunda Ward, na hapa tuko katika soko la Calypso. Asante sana, na leo tutakuwa tunaongea na wafanyabiashara wa hapa watueleze ni nini wanachopitia na ni hali gani biashara iko. Habari ya leo, kwanza kwa majina unatambulika kama nani na wewe ni mfanyabiashara mahali gani?
Mimi ni Mama Bahati, niko Calypso.
Aha. Calypso ili kwa hiyo ndo linaitwa soko la Calypso.
Soko la Calypso.
Asante sana kwa mtazamaji wetu, hapa ndio mahali ambapo panaitwa soko la Calypso. Kama unavyoona wafanyabiashara wanajizatiti, wanauza kila aina ya chakula na mazao tofauti tofauti. Pengine ungependa kutuelezea shida ambazo watu wanapitia kama wafanyabiashara katika soko hili?
Shida za soko hili ni changamoto za kazi, vitu viko ghali, ukiuza huna chochote unapata, ni kupambana tu unapambana, lakini siku zuri. Tangu hiyo korona ije basi iliharibu kila kitu. Kwa hivyo nipambane kuuza, hatuna hata matenti humu, hatuna mwavuli ya kuwekea, mvua ikija yanyesha sisi, kama ni jua sisi twachomeka.
Okay.
Twahitaji usaidizi kama kuna matenti hivi, kama kunaweza kupata hata mwavuli.
Okay. Pengine kuulize, naona kama kuna kama nyanya, karoti, nini hivi ni vitu ambavyo kwamba vyatoka hapa hapa kama mashamba ya huku ama ni kitu ambacho unatoa ama mazao yani yanatoka upande gani?
Twatoa Kongowea, Soko la Kongowea.
Kwa Kongowea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama ulivyoelezwa ni kwamba wanachukua mazao yao kutoka Kongowea ambalo ni soko kubwa lililokuwa Mombasa, na wanakuja wanauzia huku. Hapa upande wa kodi ama upande wa malipo huwa inakuwa kwa vipi upande wa kodi na malipo?
Tunalipa kila kibanda twasimamia 30, maana hii si soko la kutolewa serikali, bali ni mahali pa mwenyewe, mtu binafsi.
Kwa hiyo ni mahali mtu binafsi
Ni kama vile umekodisha mlango ukalipe mlango wangu, sasa ni hapa, lakini twafanywa tu nafuu. Najua kama ni mlango huwezi kulipa hiyo 30, nahitaji kama ulipe 7,000 ama 10,000, lakini sisi tumefanywa kidogo, tumepunguzwa, ni vile tu biashara yenyewe iko chini, lakini tunapambana hivyo na maisha.
kama vile alivyoongea kwamba biashara iko na changamoto zake, lakini pia wanarauka, wanajizatiti kuja katika mahala hapa ili wapate riziki zao. Nimekuwa ripota wako kutoka Sharks Media Production Company, Rashid Ibrahim Mwaganzori.